Yo, it's another day, another time, tunakutana ndani ya The Infotainment Show kupitia tinga lako pendwa la Kuchie Burudani. Yes, kama ilivyo ada utaendelea kuwa na mimi Bin Faidha kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi. Jambo la msingi, hakikisha kuwa umesubscribe na kuturn on notification. Vile vile usisahau kudondoka kwenye uwanja wa comment na kutoa maoni yako. Ya, kule Instagram, Facebook, X na TikTok tunapatikana kwa jina la Kuchie Burudani, lakini vile vile unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, tunatumia jina la Kuchie Burudani. Yes, unaweza ukanifuatilia katika ukurasa wangu binafsi wa Bin Faidha, napatikana kwa jina la Official Kuchi. Ya, so unaweza ukaja katika kurasa zetu mama za Kuchie Burudani, lakini vile vile katika ukurasa wangu binafsi wa Official Kuchi, mambo atakuwa ameenda sawa bin sawia. Yes. E bwana, leo ndani ya The Infotainment Show tupo na ugeni mzito. Naposema ugeni mzito namaanisha ugeni mzito. Just imagine tupo na Mr. Love Bite akiwa na Simba all the way from WCB Wasafi. Yes, Lavalava akiwa na Diamond Platnumz wamekutana kwenye bonge moja la ngoma linalokwenda kwa jina la Kibango. Nasema bonge moja la ngoma, bado sijaisikiliza, nikasema hii sisikilizi mpaka ndani ya kipindi cha The Infotainment Show ili nipate kuichambua na mdau wangu wa The Infotainment Show, lakini naona jinsi inavyo trend nikipita sehemu barabarani kwenye mabaa nasikia Kibango, lakini vile vile katika mitandao ya kijamii inazidi kufanya vizuri, inazidi kufanya poa, sio mchezo, sio mchezo. So nikaona ili jambo wahenga nakwambia kizuri kula na mwenzio. So mimi sikuona haja ya kula peke yangu, nikaona kwa mara ya kwanza na mimi ili nizidi kuwa excited itabidi nisikilize ndani ya The Infotainment Show.
Ipati na mademu bwana,
Ina mademu bwana,
ipati na wachumba sana,
ina wachumba sana,
ipati na wachati bwana,
ina wachati bwana,
ipati na madanga bwana.
Ina madanga.
Ningejuta ningekosa kuja kwenye, ningejilaumu sana, eti nilitaka nisitokee, si mngenicheka sana. Doni Masha yupo kwenye, kamwaga watoto bwana, na makozi yupo kwenye, kamwaga madanga bwana. Nasikia nye, nasikia nye, nasikia nye, nyepesi pombe nchanganyie baba.
Nasikia nye, nasikia nye, nasikia nye, nyepesi pombe changanyie baba. Pablo. Pablo.
E bwana, sio mchezo, sio mchezo. Lavalava anadondoka katika miondoko yake ya piano fulani hivi, piano la kupari, piano la kuvibe. Of course piano lina vibe always, lakini ili piano la Lavalava ambalo amelifanya katika kama ngoma mbili tatu za mwisho limekuwa lina utofauti sana. Ukimwangalia kwenye Tajiri, tuna kikao na vitu kama hivyo, unaweza ukaona kwamba Lavalava sasa ameamua kuja kujipata huku katika upande mwingine baada ya kufanya baibuda sana, kwa sababu Lavalava ni mwandishi mzuri hatari. Yani ni miongoni mwa waandishi wazuri sana, basi bwana Lavalava naye ni miongoni mwao. So tunaona kwamba amekuja na piano, na ngoma inaanza na intro kwanza, yani picha linaanza na trailer. Bwana, sio mchezo, sio mchezo, haya mimi niliyajua. So intro inakwambia kwamba hii party ina mademu bwana, hii party ina wachumba sana, hii party ina wachati bwana, hii party ina madanga bwana. So unaweza ukaimagine hii party, hiyo party ambayo anaizungumzia Lavalava ni party aina gani? Yani party ina vitu vyote hivyo, maua kama hayo, mademu, wachumba, wachati, madanga. So ni bonge moja la party hiyo, plan to never miss that party. So anadondoka kwenye verse ya kwanza Lavalava anakwambia ningejuta ningekosa kuja kwenye hii party, ningejilaumu sana. Sasa nisitokee kwenye hii party, mungenicheka sana. So unaweza ukaona kwamba anazidi kuzungumzia party ambayo yani light kama angekosa basi angejilaumu sana, na huenda watu wangemcheka kwamba da, mwanangu ile party ilikupita, ah, we mzembe na vitu kama hivyo. So verse ya kwanza sio ndefu kwa Lavalava, ni fupi. Sema kuna njia ambazo kapita nazo, yani kuna njia ambazo kapita nazo kiasi kwamba unaweza kusema fupi, kumbe sio ufupi, kuna njia unapitishwa, mzigo unakuwa mrefu kwa namna yake. Lakini tunaona chorus akiwa anasema kwamba nasikia nyee, nasikia nyee, anatuacha njia panda hapa nyee nini, lakini kumbe ni nyepesi hii pombe nichanganyie bapa. So Lavalava pombe ambayo anaitumia anaiona ni nyepesi, so anahitaji achanganyiwe na bapa. Umeona bwana, bwana, sio mchezo, sio mchezo. Kama nilivyokuambia, ile goma ni la kuvibe, ni goma la kupati. So Lavalava anakuwa amekatikia hapo, yani kwa maana ameishia hapo.
So kwa ngoma kama hizi usishangae mbele kuja kumuona tena na kuja kuingia tena vile vile. Na usishangae mbele kuja kuingia tena vile vile.
Haujui. Pablo.
Mr. LG.
Ipati na viji. Yani jinsi ilivyoshona ndani mtiti mtiti. Ipati na mabii ina mabinti. Vitoto vya 2000 vilivyonoga mashauri vipi? Bana misanka wapi? Ama ndo nipande juu ya meza, ama nije kati moja kwa moja nije kucheza. Sanka wapi? Ama ndo nipande juu ya meza, ama nije kati moja kwa moja nije kucheza. Ningejuta nikikosa kuja kwenye, ningejilaumu sana, eti nilitaka nisitokee, si mngenicheka sana. Doni Masha yupo kwenye kazimwaga bebe bwana, Santosi yuko kwenye kavishusha vitu bwana. Wewe unasikia?
Nasikia nye, nasikia nye, nasikia nye, nyepesi pombe nchanganyie baba.
Unasikia nini?
E bwana, sio mchezo, e bwana, sio mchezo. Huyu uliotoka kumsikiliza hapo ndio Simba la Madangoti Diamond Platnumz all the way from WCB Wasafi. E bwana, Diamond Platnumz kwenye ngoma kama hizi kiukweli ujipange. Kiukweli ujipange kwa sababu bwana Mondi anaga mzaha, anaga mzaha kabisa katika ngoma kama hizi. Yaani ngoma za kupari, ngoma za kuvibe namna hii, bwana Diamond anakuwa mtu mwingine kabisa yani. Just imagine Diamond Platnumz amedondoka kwenye verse ya pili, anakuambia ipati ina vingi, jinsi ilivyoshona ndani ntiti, nje ntiti. Umeona bwana, hii pati ina mabinti, vitoto vya 2000 vilivyonoga. E bwana, saa mi nikae wapi? Au ndo nipande juu ya meza? Yani mtu kwamba ameingia kwenye pati aelewi akae wapi, yani watu shazi, watu wamejaa tele, anauliza nikae wapi au nikae juu ya meza? Au nije kati moja kwa moja nije kucheza. Sio mchezo, sio mchezo bwana. Diamond Platnumz hajaishia hapo. Diamond Platnumz hajaishia hapo. Nakwambia kwamba ningejuta ningekosa kuja kwenye hii party, ningejilaumu sana. Sasa nisitokee, si mngenicheka sana. Anakwambia Masha yupo kwenye hii party, kazimwaga bebe bwana. Yani kazimwaga bebe bwana, yani kwa maana Masha kaingia na watoto kibao, yani kawamwaga kati namna. Umeona bwana, Tesi yupo kwenye hii party kavishusha vitu bwana. So baada ya hapo verse ya pili tunakuja tunaisikia chorus kali, chorus yetu nasikia nye, ya nasikia nyenye, nasikia nye, nasikia nyenye pesi ipombe nichanganyie baba. E bwana, sio mchezo.
Pablo, Pablo, haujui. Pablo.
Mr. LG.
Kibango iko inakwenda meza ya nani? Hebu nisomee. Kibango iko kimeandikwa tajiri nani? Hebu nisomee.
Kinakwenda meza ya nani? Imeandikwa tajiri nani? Huyo mwenye fujo nani?
Nakwenda meza ya nani? Kimeandikwa tajiri nani? Huyo anayekomesha nani? Nani?
E bwana, sio mchezo, e bwana, sio mchezo. Huyu ndo Lavalava akiwa na Diamond Platnumz. So tunaona baada ya verse ya pili na chorus wanakuja wanamaliza na kibwagizo cha kibango, na idea ya kibango kwa maana jina la ngoma imetokana hapo, yani kwamba kibango ni vile vidude ambavyo vinasimamishwa, ni kibango fulani hivi, mtu unapelekewa bili, unatajwa na jina lako, anakutagi pale, labda kwa mfano mdau wote wa The Infotainment Show, labda Khairat Shaibu na Wawi Pazi, umeona bwana, unatoa kibango chako bwana, hii ndo bili yako na vitu kama hivyo. So hiyo ndo idea ya ngoma, lakini vile vile tunaona kibango kimetumika huko mwishoni, anakwambia kibango hicho kinakwenda meza ya nani, hebu nisomee. Umeona kibango hicho kimeandikwa tajiri nani, hebu nisomee. So unaweza ukaona kwamba wamekaa katika party, wana vibe maybe casino hivi, then wakati wana enjoy wanakuta kibango kinapitishwa, so wanakujua kwamba kibango kinaenda katika meza ya nani, hebu nisomee kwa kibango, au kibango kimeandikwa tajiri nani, hebu nisomee. So kiukweli ni bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma na Lavalava katika upande huu kiukweli Amejipata, nasema amejipata kwa sababu ngoma ambayo imeshika sana, imeshika sana mitaa na mitandao kwa sasa basi ni Kibango. So unaweza ukaona ni ukubwa wa ngoma, ukubwa kiasi gani ukizingatia na amemshirikisha bwana Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Media, Wasafi Bet na kadhalika na kadhalika. So kiukweli goma limetoka, linapatikana katika sasa. Hii ngoma kiukweli, mwanzoni mwanzoni hapa kuna controversy iliingia au sitonfahamu kati ya Diamond Platnumz, Lavalava au uongozi wa Wasafi na wasambazaji wa mziki wao ambao waliingia na mkataba kwa maana Ziki Media. Hii nakwambia kwa kuwa nilikuwa na akanikwambia kwamba ngoma inapatikana wapi kwa sasa. Sehemu pekee ambayo unaweza ukaipata hii ngoma ni YouTube, katika YouTube channel ya Lavalava. Unaweza ukaenda ukaipata hii ngoma ukaisikiliza na ukaitazama, lakini Boomplay kule Ziki waliishusha na sehemu zinginezo. So for now pita kwanza humo na hisi mpaka atakapoyajenga. So baada ya muda najua itakuja katika sehemu zingine, itakuwa inapatikana katika digital platform zote, lakini so far kwa sasa inapatikana katika YouTube channel ya Lavalava. Hiyo ndo Kibango, hiyo ndo Kibango, sio mchezo. Bwana, sina la zaidi, sina la zaidi. Ulikuwa na mimi Bin Faidha kuanzia mwanzo mpaka tunapoelekea kutamatisha. Kule Instagram, Facebook, X na TikTok tunapatikana kwa jina la Kuchie Burudani, lakini vile vile YouTube Kuchie Burudani. Unaweza ukanifuatilia Bin Faidha katika ukurasa wangu binafsi wa Instagram, napatikana kwa jina la Official Kuchi. Till next time, ciao.